Kigelegele hapa. Unaitwa?
Ninaitwa Kigelegele cha Sambi Yanga muachwa kwenda Tunisia.
Jina mbona limekuwa refu sana?
Ninaitwa Kigelegele Yanga cha Sambi muachwa Tunisia.
Alienda
Ninaitwa Kigelegele cha Sambi Yanga muachwa kwenda Tunisia.
Alienda Tunisia.
Ninaitwa Kigelegele cha Sambi Yanga muachwa kwenda Tunisia.
Alienda Tunisia mtani wako Simba bwana.
Mimi ninaitwa Kigelegele cha Sambi Yanga muachwa kwenda Tunisia.
Kwa nini jina limekuwa jipya?
Kwani ina maana wewe kwa hiyo unajua majina yangu yote ya ukoo?
Hili la Chasambi muachwa kwenda Tunisia hili limeongezeka.
Sasa si mimi ndio jina langu sasa, si watu tu majina si yanafanana.
Kwani kuna muachwa kwenda Tunisia anaye ambaye anaitwa Chasambi?
Sasa sijui mimi wala wewe ndio unanipa taarifa, lakini mimi ninaitwa Kigelegele cha Sambi Yanga muacho kwenda Tunisia. Sababu
Ni nini?
Pasipoti ilijaa.
Pasipoti ya nani?
Sema ya kwangu. Pasipoti yangu.
Kwa hiyo umeachwa kwa sababu ya pasipoti imejaa. Umesafiri sana.
Ila sema kwa sababu kuna watu niliosifia.
Umesafiri ndani ya miaka 10.
Sasa ndani ya miaka 10 kwa hiyo pasipoti kajaa. Naambiwa mimi nashangaa sasa, mimi najua nipo kwenye safari. Naambiwa wewe bwana Kigelegele cha Sambi Yanga, wewe huendi Tunisia sababu pasipoti yako imejaa. Kwani shida nini?
Au kwa sababu ulimsifia Max.
Sasa kwani kumsifia Max Ness aliwasifia, kuna mchezaji wa Azamu alimsifia, akamsifia mchezaji wa KMC ambaye alitoka KMC sasa hivi yuko pale kwa Madunduka yule wa hivi, na mimi mwanangu sana yule Aweswe. Sasa ubaya uko wapi? Yani mimi ndio, yani ndio unajua ukiwa kwenye mashindano madogo na akili ndio zinakuwa hivyo hivyo ndogo. Yani kila kitu chako huwezi ukawaza makubwa. Hivi kweli mtu nipo kwenye mashindano makubwa, shabiki mkubwa, mchezaji mkubwa, nitafanya vitu vya hovyo? Shabiki mkubwa alafu najiita eti shabiki bora. Ninang'oa viatu, toba ulimi koma. Nang'oa viti kumkomesha mgeni.
Kwani waling'oa wao?
Wewe ukuona kwa wale walikuwa wamevaa jezi zimeandika M sijui nini nini.
Wageni kaka wale.
Ndio wamevaa jezi za hawa wa kwetu.
Hata jeshi la polisi silisema wageni.
Ilikuwa kulinda unyumbani kwanza, mcheza kwao. Sasa hii mcheza kwao wasijifanye wanaruka akili zikawaruka. Kwa nini kila siku wao? Kwa nini kila siku ninyi? Haya, mimi mtu mkimsifia mtu tu hapa shida. Mbona Yanga sisi hatuna mambo hizo? Max kamsifia sana Awesu, Max kamsifia mchezaji sijui nani Faisal sijui nani Msindo sijui Mshindo. Lakini safi tu. Wewe umesikia kuna mwana Yanga amedoubt? Umesikia labda kuna kiongozi kafanya nini? Acheni mawazo madogo. Ndio maana waga nasemaje? Mawazo ya vipimo vya kaptula hayawezi yakafanana na mawazo ya vipimo vya suruali. Kipimo cha suruali mawazo yanatakiwa yawe marefu. Kipimo cha kaptula na ile ya kwanza kuvaa ya mwisho kuvua ni mafupi. Kwa hiyo akili za kuvua viti nini? Utajua utakavyo, kuna kuvua, kuna kuvunja, kuna kuweka, si utaweka wekaje hapo. Kwa hiyo hivyo sisi kama Young Africans, mabingwa wa kihistoria, mabingwa wa kumtwanga mtu mpaka ilipofikia stage, tumeweka wimbo wetu unaitwa Yanga hii unaifungaje? Kwa akili zake za vipimo vya kaptula na ya kwanza kuvaa mwisho kuvua, akaanza kujumuisha na hao watoto wadogo kina Tabora, kina Azamu, eti anajifanya eti ule wimbo umeimbwa Yanga hii una hii una hii, sio mna hii.
Unaifungaje? Ina maana
Lugha inayotumika ni umo.
Ina maana umemlenga mtu mmoja.
Yanga hii unaifungaje? Sasa lenyewe kwa sababu akili zake ndogo fupi za vipimo vya makaptula na ya kwanza kuvaa mwisho kuvua, wakaona kama sisi tumewashirikisha, tumewalenga na kina Tabora, tumewalenga kina Azamu. Hapana, mimi ninayepambana naye ni huyu ambaye yupo kwenye mashindano madogo, anahangaika kila siku, anatuletea mambo ya ajabu, mambo ya hovyo. Ndio hivyo. Kwa hiyo wimbo bado tunao na tunatamba nao, na baada ya chini ya kocha Ramovic from German machine alivyokuja first, nyinyi waandishi ndio mlimuhoji why you fungwas, ila sasa yeye alitaka waambie ukweli, ila yeye akajibu kiprofessional, akasema kwa sababu ya fitness, si ndio?
Lakini mimi kama mimi Kigelegele ukinioji, mimi ninakwambia Yanga haijawahi kufungwa hata siku moja.
Hata ile na kina Tabora.
Lini?
Ile na kina Tabora.
Yanga toka ianzishwe mwaka 1935 haijawahi kufungwa. Kinachotokea unaposikia Yanga imefungwa ni katika hali ya kutoa fungu la kumi, kurudisha kwa jamii. Yaani yale mazuri tuliojaliwa, zile raha tunakuwa tunapunguza kidogo, sasa wanafurahi na wengine wale ambao tunakuwa tunawaumiza.
Sasa hizo
Na ndio maana sasa usinikabie kwa juu.
raha za kupunguza hizo.
Ndio maana kwenye ligi kuu tukatoa sadaka yetu ile, yani tukatoa lile fungu la kumi kufungwa na Azam na kufungwa na nani?
Tabora.
Na Tabora. Kwenye ligi ya klabu bingwa haya mashindano tangu tuwe vizuri tulikuwa tujawahi kutoa fungu la kumi. Ndio maana ilivyoanza zile hatua za awali tumemtwanga mtu goli 5 sijui tukapiga 5 tena, akaja mwingine tukapiga 6. Sijui unakumbuka vizuri pale mechi ya Zanzibar. Haya, hebu niambie hizo raha zote na zile hela za mama. Ile mihela ya mama milioni 80 na ngapi sijui.
Kwa lazima utoe fungu la
Kwa hiyo unapunguza kidogo. Ndio maana tukafungwa na Al Hilali, alafu tukafungwa na MC Alger, tukasuluhu na nani? Na TP Mazembe. Kwenye klabu bingwa hatua ya makundi hawaangalii umeanza vipi, wanachoangalia wewe umemaliza vipi. Finishing muhimu sana. Kwa hiyo tulivyotoa lile fungu la kumi tayari sasa zile swawabu sasa ndio zinatujalia sisi kufanya vizuri katika mashindano hayo, kwa sababu tumedhamiria kwenda mpaka nusu fainali au fainali yenyewe ya klabu bingwa. TP Mazembe nakwambia anakuja hapa anakufa si chini kuanzia goli 5 au 3. Hasa hapo litakuwa nianze na 3 alafu au 5.
Bingwa mara 5 wa Afrika umfunge goli 5.
No, inawezekana. Kwa kocha huyu Ramovic alipigwa bingwa wa kombe la dunia sijui nani mara ngapi. Nani huyu Brazil mwenye soka lake alipigwa na Mjerumani 2000 na ngapi ile?
Chuma 7.
Ilikuwa 2007, 2007 sijui 2000 na ngapi? 2000 na ngapi ile jamani? 2004, 2000 na ngapi?
Ilikuwa 2007 kitu kama hicho.
2007 akala chuma ngapi? 7 kutoka kwa Mjerumani.
Kala chuma 7 ile.
Na yule kocha wa Mjerumani kumradhi, waliotoa zile chuma 7, tumechukua yale matirio tumeyaleta kwenye ligi yetu. Kwanza unapolala, unapoamka ukiwa mpenzi wa soka, inabidi unapoamka, unapolala muombee Ramovic na unapoamka muombee Ramovic, kwa sababu ni bahati ya kipekee kuleta kocha mwenye mfumo wa mpelekee moto, gusa achia twende kwao hapa kwenye ligi yetu hii ambayo sasa hivi ndio imekuwa ya ngapi?
Ya 6.
Ya 6. Na bado tunazidi, tutapanda, tutafika mpaka ya 3 au ya pili au hata ya kwanza. Ndio maana tukiwa tunaleta makocha wenye viwango kama hao. Tunamshukuru sana rais wetu, rais wa Young Africans Engineer Hersi Said akishirikiana na makamu wake Arafati pamoja na watendaji wote, management yote ya klabu yetu tunaishukuru sana, na ndio maana wana Yanga siku zote huwa nawaambia password ya mafanikio ya klabu ya Yanga ipo kwa rais wetu engineer. Kwa hiyo mambo yote yako fresh, tulishatoa sadaka hizo tayari. Sasa ni mwendo wa kucheka mwanzo mwisho.
Mmetoa sadaka alafu mnaumia.
Lini sasa? Nani kaumia? Nani?
Zitafuta pointi 10.
Lini? Nani ulimsikia tu?
Zitafuta pointi 10 sio mchezo.
Sasa yani neema. Sisi ni neema tayari tumeshabarikiwa sasa hivi. Mimi nakwambia wewe Jumamosi tarehe 4, wewe sasa hizi tuko kwenye shughuli ya kukatisha tiketi, watu wana tiketi unaona kama hivi wanavyozishambulia. Kwa hiyo Jumamosi lengo na nia ni mpira unatokea umoja.
Okay.
Hata kama wanasemaga sijui mpira una matokeo matatu, lakini kwa hiyo Jumamosi mpira unatokea moja na moja ni kushinda Young Africans. Nia dhamira tunayo, umeshaiona gusa achia twende kwao, imesha kliki na mpaka watu wanaanza kutapatapa. Mpaka leo hii mimi Kigelegele nimegeuka kuwa kwaya master, nina mpango wa kuanzisha kwaya ya Yanga.
Kwaya. Bila wamewashinda.
Kwaya si sehemu ya burudani, yani sehemu ya burudani. Gusa achia twende kwao, gusa achia twende kwao, imepenya imeshika imebamba, sasa wanatapatapa. Gusa achia twende kwao, gusa achia twende kwao, imepenya imeshika imebamba, sasa wanatapatapa. Walipoona Yanga tunafungwa wakajua kwamba tunafungwa, kumbe Yanga haifungwi ila inatoa fungu la kumi. Gusa achia twende kwao, gusa achia twende kwao, Imepenya, imeshika, imebamba, sasa wanatapa tapa. Hapo hujaweka maturumbata, hujaweka vinanda, hujaweka vingoma, hujaweka vile ba chiki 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 chiki.